Bwana Yesu apewe sifa. Ni muda mwingine ambao Mungu amenipa neema ya kuweza kusema na wewe ambao unanisikiliza. Mara nyingi watu wengi tunapoona watu wanafariki huwa tunawaza ni mapenzi ya Mungu wao kutangulia. Lakini kuna muda ambao lazima tuwe tunawaza na kufikiria mara mbili. Hakuna ibada yoyote inayoweza kumfanya mtu aliyekuwa na dhambi akafanyiwa maombi na kisha mwisho wake akaenda mbinguni. Kila ibada yoyote au tukio lolote la msiba linapotokea, Mungu huwa anakuwa na lengo, hasa na wale watu wanaobaki. Je, katika siku ile ya mwisho utakuwa katika sehemu gani? Na kuna muda mwingine inapotokea tujifunze jambo moja, kwamba Mungu anatukumbusha kwamba mwanadamu ni mtu ambaye anaishi tu, kama alikuja hajui kama alikuja hapa duniani na ataondoka hapa duniani akiwa hajui ataondoka lini. Na jinsi ilivyo, tutakuja kumuona tajiri na Lazaro. Tajiri alikuwa na kila kitu, Lazaro alikuwa hana kila kitu. Lakini ilipofika siku ya mwisho tunasikia Biblia inasema tajiri akafa akazikwa, Lazaro akafa akachukuliwa. Wale watakatifu ndio ambao watakaochukuliwa. Mimi nakuombea wewe na ninakuomba, kama umepata nafasi nzuri ya kusikiliza hii video, badilisha mtazamo wako, mawazo yako. Na Mungu kama amekupa cheo cha aina yoyote, kitumie kwa ajili ya manufaa na ya utukufu juu yake, kwa sababu hii dunia wote tunapita, na kama tunapita, matendo yetu siku ya mwisho yatapimwa. Jua kabisa kuna siku ya mwisho. Mungu akubariki sana wewe ambao umepata neema kunisikiliza. Amen.